Tukiangalia spiritual matters matter. Kwa lugha nzuri ya Kiswahili tunaangalia ni kwamba umuhimu wa mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho yana umuhimu. Unaweza ukaweka namna hiyo. Na siku ya juzi ya Ijumaa tulikuwa tumeanza kuangalia kipengele cha spiritual ranking, understanding spiritual ranking, au kwa lugha rahisi kufahamu vyeo vya kiroho, kufahamu vyeo vya kiroho, kufahamu vyeo vya kiroho. Na tukaangalia baadhi ya maandiko machache ambayo tuliweka kama msingi kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume 19 mstari wa 11 mpaka 20, ambao nitarecommend uende nyumbani ukasome kitabu cha Matendo ya Mitume 19 mstari wa 11 mpaka 20. Na pia tukaangalia kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 29 na 30. Yohana sura ya kwanza mstari wa 29 na 30, ambao nataka nianzie hapo kwa kugusia, then tuende mbele kidogo. Anasema siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Tulianza kuangalia kwa kusema rohoni kuna vyeo. Rohoni kuna vyeo. Nikasema mambo ya kiroho yanaenda kwa utaratibu. Mambo ya kiroho yanaenda kwa ngazi. Kuna watu ambao Mungu amewapa neema ya kutembea katika mamlaka za juu za kiroho kuliko watu wengine. Na kuna watu ambao Mungu anaendelea kuwatengeneza kutoka kwenye renki za chini kwenda kwenye renki za juu, au kutoka kwenye vyeo vya chini kwenda kwenye vyeo vya juu. Kama vile mtu ambavyo akienda jeshini, hakuna mtu ambaye anaingia jeshini anaanza kwa kuwa na nyota tatu au anaanza na kuwa komando. Hakuna mtu wa namna hiyo. Lazima kuwe na taratibu ambazo zinamtengeneza huyu mtu kutoka kwenye ngazi ya chini kwenda kwenye ngazi ya juu, kutoka kwenye renki ya chini kwenda kwenye renki ya juu. Sema amen kama unanielewa. Kwa hiyo kwenye mambo ya kiroho, na ndio maana sisi tunaitwa askari wa Kristo. Maana yake kama askari wa Kristo kuna procedure za kiroho ambazo zinakuqualify kuwa askari mwenye cheo fulani katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaingia kwenye wokovu na mara baada ya kuingia kwenye wokovu ghafla anakuwa na cheo cha juu katika Kristo. Na ndio maana maandiko yanazungumza kwa habari ya Yesu. Yesu naye akiwa mtoto, maandiko yanasema akakua, akaongezeka nguvu rohoni. Kwa hiyo kuna mchakato ambao ulikuwa una proof ya kwamba Yesu afike miaka 30 alafu aanze kufanya kazi. Sema amen kama unanielewa. Maana yake Yesu, imagine, amezaliwa tu akiwa mtoto wa mwaka mmoja, anaenda hekaluni anaanza kuhubiri. By the way, watu wangeshangaa. Pamoja na kwamba watu walishangaa kuona Yesu akiwa na miaka 30 akiwa anazungumza hekima isiyo ya kawaida, lakini pia unaweza ukaona kama angeanza kuhubiri akiwa na mwaka mmoja watu wangeshangaa. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kwa hiyo kulikuwa na mchakato ambao uliruhusu Yesu aanze kufanya kazi. Maandiko yanasema yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni. Kuhusiana na Yohana Mbatizaji, Yohana Mbatizaji hakuanza tu kuhubiri, no. Maandiko yanasema yule mtoto akakua, akakaa majangwani, akakaa majangwani mpaka siku ya kutokea kwake. Kwa hiyo kule kwenye wilderness, mahali pa jangwa, ndipo ambapo Yohana alitengenezwa kuwa mtu mwenye sauti katika dunia. Siku ya kwanza Yohana anatokea, anasema hii ni sauti ya mtu aliyaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Imagine, kwa miaka 30 ametengenezwa kuwa sauti ya mtu aliyaye.
Kwa hiyo tunamwona Yohana kama mtu mwenye higher spiritual authority kwa sababu alikaa majangwani. Kule majangwani alikuwa anafanya, alikuwa anaomba, alikuwa anafunga, alikuwa anamtafuta Bwana. Wakati anamtafuta Mungu, tunaona Yohana anakuwa ni mtu mwenye nguvu rohoni. Maandiko yanazungumza Yohana alikuwa ni mtu wa kawaida. Ungekutana naye Yohana leo, usingemheshimu, ungemwita ni kichaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya lifestyle aliyokuwa nayo. Maandiko yanasema Yohana alikuwa anavaa mavazi ya ngamia, ya ngozi. Alafu Yohana, maandiko yanasema alikuwa anakula nzige na asali. Kwa hiyo unakutana na mtu leo, yeye anakamata manzige pap, anakula. By the way, ungesema huyu ni kichaa. Kuna watu waga tutafakari baadhi ya mambo kwa sababu tunaonaga ni ya kawaida. Lakini imagine leo unakutana na mtu, hata mimi ungenikuta barabarani nakamata mapanzi pa, alafu nakula, nakamata mapanzi pa, nakula, naenda kwenye nyuki, siogopi nyuki. Mimi lengo langu nipate asali, nikifika pale nachukua asali. By the way, ungekuwa unashtuka, lakini Yohana alikuwa haogopi nyuki. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa hiyo kuna lifestyle ambayo ilimtengeneza Yohana kuwa mtu mwenye sauti. So wakati anaanza kuongea, Yohana yuko porini anaongea, watu wanatoka mjini wanaenda kumsikiliza. Umeelewa ninachoongea? Yohana anatoka wapi? Sauti yake inatoka porini, inapigwa kelele porini, alafu watu wanatoka mjini. Naomba mtulie. Anatoka wapi? Wanatoka mjini wanaenda kumsikiliza. Na ndio maana you must be aware of spiritual power. Nguvu za kiroho ni tofauti na nguvu za kimwili. Kuna mtu ananielewa? Nasema tena, nguvu za kiroho ni tofauti na nguvu za kimwili. Nguvu za kiroho zina capacity ya kucompel men to hear your voice. Nguvu za kiroho zina uwezo wa kulazimisha wanadamu waisikilize sauti yako. Nguvu za kiroho zina uwezo wa kulazimisha watu wakusikilize kwenye ofisi. Nguvu za kiroho zina uwezo wa kulazimisha mume akuheshimu kwenye ndoa. Nguvu za kiroho zina uwezo wa kulazimisha watu wakae wakusikilize hata kama umri wako ni mdogo. Spiritual power. Yohana aliongezeka nguvu. So alikuwa anaongezeka renki rohoni, lakini ukikutana naye katika utu wa nje, mavazi anayovaa ni ya kawaida. Namna anavyoongea unasema pengine huyu jamaa pengine ni wa kawaida, lakini maandiko yanasema Yohana watu walikuwa wanatoka porini wanaenda kumsikiliza, wanatoka mjini wanaenda kumsikiliza porini. He was a man of spiritual power. Alikuwa ni mtu mwenye nguvu za kiroho. Ninakuombea asubuhi ya leo, Bwana akupe nguvu rohoni na watu wakusikie katika jina la Yesu. Paza imani katika jina la Yesu. Paza imani katika jina la Yesu. Kuna watu kwenye ukoo unaweza ukakutana nao, watu wanatisha, wakiongea wanasema fulani akiongea basi, hata kama ameongea ujinga. Why? Because of spiritual power. Spiritual power inafanya mtu aliyeko ofisini hatoki kwenye kiti miaka na miaka amekalia, na yeyote ambaye atatempa na kiti chake anakatizwa maisha. Why? Because of spiritual power. That's why you must grow on your inside. Hakikisha una grow inside. Hakikisha una grow ndani, unakuwa katika utu wako wa ndani, kwa sababu utu wako wa ndani ndio ambao unaamua level ya rank yako rohoni. Unaamua rank gani uoccupy rohoni. Kuna mtu ananielewa? Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni utaratibu na kanuni za Mungu kutumia watu ambao ni ranked person, ranked people. Kama Mungu anataka kutumia kwenye biashara, atacheck rank yako. Nilikwambia hata kwenye biashara kuna wakati biashara itakuwa inakuuliza, kama ambavyo tulisoma maandiko, wana wa Skewa wakati wameenda kumtoa pepo yule mtu mwenye pepo aliyepagawa pepo, maandiko yakasema, yanazungumza, anasema yale mapepo yakauliza wana wa Skewa ambao walikuwa 7, na maandiko yanasema wana wa Skewa walikuwa ni watoto wa kuhani. Wakaulizwa swali, wakaulizwa akasema, Yesu tunamjua na Paulo tunamjua, lakini wewe ni nani?
So rohoni watu wanajulikana na vyeo vyao na uwezo wao wanajulikana. So ni kama ukienda kwenye biashara, unataka utoboe kwenye biashara ambayo wenzako hawajawahi kutoboa, au unaenda kufanya biashara ambao watu walioko huko wanatumia nguvu za giza. Ile biashara unapoenda kuifanya itakuuliza swali fulani, tunamjua anatumiaga madawa, anatumiaga uganga na uchawi. Fulani tunamjua analogaga, alitoa kafara mtoto wake. Wewe ni nani? Wangapi wananielewa? Kwa hiyo mapepo yalikuwa yanadai renki zao. Yesu tunamjua ni mwenye mamlaka sio kawaida. Paulo tunamjua akija hapa anatuchakaza. Sasa ila nyinyi ni akina nani? Unaenda kwenye biashara, biashara yako inakuuliza wewe ni nani mpaka tustawi? Unataka sisi tustawi, wewe ni nani? Kwa sababu biashara ina respond kwenye identity ulionayo rohoni. Umeelewa ninachoongea? Ofisi ina respond kwenye identity ulionayo rohoni. So your identity, it is what determine your authority. Your identity is what determine your authority in the spirit. Kwa hiyo kama identity yako ni cheo kidogo rohoni, kile cheo kidogo ndo kitakachoamua influence yako rohoni. Kwa hiyo kitu pekee ambacho unaweza ukakipush in the spirit ni wewe kugrow. That's why weka mkakati ya kwamba I must grow. Why you must grow? Kwa sababu kuna position you want to attain in life. Kwa sababu kuna mahali nataka nifike. So I must grow. There are times we can force you to read the Bible. We can force you to read some books. Why we are forcing you? Kwa sababu we understand the more you know, the more you grow. And the more you grow, the more you attain certain ranks in the spirit. Kwa kadiri ambavyo unakuwa, ndivyo ambavyo una attain certain ranks in the spirit. Na ndivyo ambavyo unakuwa na matokeo katika utu wa nje. So you must grow. You must grow. Tunaona Yohana ana acknowledge ya kwamba yeye sio mkubwa kuliko Yesu. Yesu wakati anatokea kwenda kubatizwa, maandiko yanasemaje? Yohana alipomwona akasema, mwanakondoo wa Mungu anayekuja kuichukua dhambi ya ulimwengu, ambaye mimi sina hata amri ya kumgusa. I cannot touch him. He is too anointed to be touched. He is too anointed than me. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kwa hiyo Yohana alikuwa anatambua authority alionayo Yesu. Alikuwa anatambua rank alionayo Yesu. Kwa hiyo yeye Yohana akaamwaje? Akasema okay, I cannot touch anything. Siwezi kugusa viatu vyake. Siwezi kugusa chochote cha kwake. Yohana pamoja na kwamba alikuwa na umri mkubwa kuliko Yesu, lakini alikuwa anatambua ya kwamba yeye ni mdogo kwa Yesu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Last time nikakwambia kwenye renki za kiroho, renki za kiroho sio swala la umri. Renki za kiroho sio swala la nini? La umri. Na ndio maana unaweza ukawa unaangalia unasema yule pastor ni kijana. Alafu Roho Mtakatifu anakuambia no, it is not about age. It is not about age. Rohoni umri sio kesi. Umeelewa ninachoongea? Rohoni umri sio nini? Sio kesi. Make sure you grow. Unaweza ukakalia kiti ambacho wazee walikaliaga miaka iliyopita na hakuna mtu aliyekalia tena. Unaweza ukaukalia utajiri ambao hakuna mtu ambaye kukalia kwenye familia yako. Unaweza ukarithi neema. Unajua sometimes tumejifunzaga laana za ukoo, lakini kuna baraka za ukoo. Wangapi wameelewa ninachoongea? Mara zote tunajifunza laana 22 za ukoo, laana 10 za ukoo, laana, lakini I'm telling you there are spiritual blessings ambazo zinafuataga koo. Mmenielewa ninachoongea? Mmenielewa ninachoongea? Na ni watu wenye spiritual authority ambao wanaweza wakakalia baraka za ukoo. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwenye ukoo wenu ukadai baraka ambazo Mungu aliziweka kwenye ukoo wenu. Kama watu wanarithi laana za ukoo, kwani wewe huwezi kurithi baraka za ukoo? Wangapi wamenielewa ninachoongea? But it take A spiritual authority. Inachukua mamlaka ya kiroho. Inachukua nini? Mamlaka ya kiroho. Na ninakuombea siku ya leo, Mungu akupe mamlaka. Nasema tena, Mungu akupe mamlaka. Nasema tena, Mungu akupe mamlaka. Katika jina la Yesu, Mungu akupe mamlaka. Nikakusomea kwenye Amplified Version ile Yohana 1:30. This is whom I said, after me comes a man who has priority over me, who takes rank above me. Tunaona hapa Yohana alikuwa ana acknowledge ya kwamba Yesu ana rank ya juu kuliko yeye. Anasema who take rank above me. Kwa hiyo Yohana alikuwa ana acknowledge ya kwamba rohoni kuna watu wana rank kuliko wengine. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, who takes rank above me because he was before me and existed before I did. Kwa hiyo unaona Yohana ana acknowledge ya kwamba Yesu alikuwepo. Yesu alikuwepo kabla yake. Na kwa sababu alikuwepo kabla yake, ana rank ya juu kuliko ye. Mnaelewa ninachoongea? Now, ukiangalia hapa sio swala la umri. Sio swala la nini? Spiritual rank is not about age. Nikakwambia ukiangalia Tanzania utakutana kuna watu ambao ni vijana na Mungu amewapa matokeo kuliko wazee. Alafu wazee wanaanza kucomplain, kwa nini hawa vijana wana matokeo kuliko sisi? Alafu ukienda kwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anasema no, it is about rank in the spirit. Ni kweli wewe ulitangulia kuzaliwa, lakini huna rank ya juu kama huyu kijana. So unaweza ukawa una complain, kwa nini huyu mtu ana nguvu kuliko mimi? Kwa nini ana matokeo kuliko mimi? Alafu Roho Mtakatifu anasema no, it is not about age. Unajua ameanza huduma na miaka 3, toka ameanza huduma yeye ndo ana watu wengi kuliko. No, it's not about age. It's not about age. Mwambie mwenzako sio swala la umri. Unaweza kuwa na matokeo makubwa kuliko umri wako. Mwambie tena, unaweza kuwa na matokeo makubwa kuliko umri wako. Mwambie tena, sio swala la umri. Rohoni umri ni namba tu. Sio swala la matokeo. Sio swala la matokeo. Yohana anasema Yesu ana renki ya juu kuliko mimi. Na tukaangalia kwenye Yohana sura ya 4, Yesu ana proof ya kwamba yuko na renki ya juu kuliko Yohana. Maandiko yanasema Yesu alipoanza kuhubiri watu wengi wakamfuata, na Yesu akafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana. Proof ya renki ulionayo rohoni ni matokeo unayoyashika kwenye biashara. Proof ya renki ulionayo rohoni ni matokeo ulionayo ofisini. Proof ya renki ulionayo rohoni ni aina ya ndoa ambayo unayo. Do you understand what I'm saying? Unanielewa ninachoongea? Sometimes achana na watu ambao wana argue, watu wenye matokeo wana argue kwa habari ya watu, kwa nini amekuja ana umri mdogo alafu yeye anakusanya watu maelfu, hata sisi tumekaa muda mrefu kwenye huduma. Lakini come on, it's not about age. It's about your spiritual rank. Na ndio maana kwenye kizazi chetu Tanzania lazima tuwe na ufahamu. Tusiangalie huyu ni kijana, angalia rank yake rohoni. Watu wenye akili kama Yohana wanapomwona Yesu tokea mbali wana acknowledge rank yake. Aya, kuna mtu ananielewa ninachoongea? Ukienda jeshini ukikutana na mtu ana nyota 3, nyota 5, ana nyota nyingi, hata kama wewe una miaka 60 unatakiwa usimame umpe saruti. Kwa nini unampa saruti? Haumpi saruti kwa sababu ana umri mkubwa. Unampa saruti kwa sababu ana rank kubwa kuliko wewe. Maana yake akisimama ana command kuliko wewe. Akisimama anaamuru wewe na wale wote walioko chini yako. Umeelewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Na ndio maana ninakusihi katika jina la Yesu, make Sure you grow. Make sure you have some spiritual exercise that empowers you to have certain spiritual rank in the spirit. Ili kwenye biashara, utakapoenda kwenye biashara, unafanya biashara ya madini, ile biashara inakuuliza fulani tunamjua na tumemruhusu awe na madini, avune madini mengi kuliko yeyote. Na wewe unayekuja sasa hivi, wewe ni nani? Na nataka nikwambie ukweli, utajiri una respond kwenye spiritual power. Utajiri una respond kwenye spiritual power ulionayo ndani. Utajiri haurespond kwenye bidii ya mtu. Una respond to the capacity power. Utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa kuwa ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri. So angalia, utajiri una respond kwenye nini? Kwenye power. Una respond kwenye rank ulionayo. Una respond kwenye uwezo ulionao rohoni. The more unavyo increase kwenye uwezo ulioko ndani yako, ndivyo ambavyo unaongeza uwezo wa kumiliki neema, wa kumiliki utajiri, uwezo wa kumiliki vyeo. Danieli anaingia kwenye nchi ya ugeni ya Babeli, anakutana na watu ambao wana experience ya uganga na uchawi, wana experience ya kukaa na mfalme. They know namna gani ya kuongea na mfalme. Danieli anapoingia ikulu, only way ambayo ilimfanya Danieli aingie, it was prayer. Ilikuwa sio wisdom, kwa sababu kwenye eneo la wisdom kulikuwa tayari kuna wenye hekima wa Babeli ambao kimsingi walikuwa walimu wa Danieli. So Danieli anaingia kule, haingii kwa sababu ana hekima tu, anaingia kwa sababu alikuwa na nguvu za rohoni, nguvu ambazo wale wakuu wote wa Babeli walikuwa hawana. Umeelewa ninachoongea? Kuna vitu utavikalia kwenye maisha kwa sababu ya rank ulionayo rohoni, sio kwa sababu ya elimu ulionayo. Kwa hiyo kuna watu wakiwa wanaangalia hivi wanakuonea wivu. They don't know your rank in the spirit. Wanalalamika. They don't know your rank in the spirit. Listen to me. It is not about age. It is about your rank. Ufalme wa kwanza, Danieli amekaa, yupo top. Ufalme wa pili, Danieli yuko top. Ufalme wa tatu, Danieli yuko top. Nisikilize, Danieli alikuwa ni ranked man in the spirit. Alikuwa ni mtu mwenye cheo rohoni. So mwilini alikuwa na command authority. Wakati mfalme anamwangalia, Belshazzar anamwangalia Daniel, anasema no, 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 Daniel must stay there. Nebuchadnezzar anamwangalia Daniel, Daniel must stay there. So wanakuja watu, wanaingia, wanatoka, wanamwacha Daniel. Wanaingia, wanatoka, wanamwacha Daniel. Why? Daniel alikuwa na nguvu rohoni. Nisikilize vijana, acheni kutafuta tafuta vitu vya ajabu, tafuteni nguvu za kiroho. Maendeleo ninachongea. Ukitaka ustawi kwenye biashara, wenzako wanatoa kafara, wenzako wanaua, wenzako wanafanya mambo ya ajabu. Wewe unafanya nini ili kuhakikisha biashara zako zinaenda? Wewe unafanya nini kuhakikisha ile migodi ulioko kule migodini biashara zako zinaenda? Wewe unafanya nini unapoingia sokoni? Wewe unafanya nini unapoingia kwenye ofisi? What do you do? Last time nilikwambia wenzako wengine wanalala makaburini, wewe unalalaga wapi? Umeelewa ninachoongea? Wenzako wametoa kafara, wenzako wanakunywa damu za watu, wewe unafanyaga nini? They have got spiritual power that sustain their impact. Wewe una spiritual power ya kiwango gani ambayo itakufanya ukae kuwa bora kama Danieli? Mwaka wa kwanza Danieli 10 ni bora. Miaka 20 Danieli yuko kwenye utawala. Miaka 40 Danieli yuko, 50 Danieli, 70 Danieli. What it take for Daniel to be there, to be at the top, ni spiritual rank. Ni nini? Spiritual rank. Ukiona kuna watu ambao wanadumu miaka, wanadumu miaka, ukikutana na watu kama wakina Adeboye, ni wazee, anaongea kama hataki, lakini akiwa anaongea anasababisha matokeo. You are blessed. Alafu watu wanavyoitikia hiyo you are blessed, kwa sababu wanajua hii anayoisema you are blessed Inatoka kwenye rank. Unajua kuna you are blessed inatoka kwenye sauti. Kuna mtu mwingine ni sauti nzito. Umeelewa ninachoongea? Akisema umebarikiwa, unaitikia ameni kubwa kwa sababu ana sauti kubwa. Lakini kuna watu ambao ujazo wao wa kiroho ni mkubwa, hata wakiongea sauti ndogo, umebarikiwa. Zile baraka zinakuja kwa sababu zimeamriwa kutoka kwenye kiti cha juu chenye mamlaka ya juu. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Nikuoneshe kitu kimoja, hata malaika wana rank. Malaika wenyewe wanafahamu kuhusu spiritual rank. Let me show you. Angalia kitabu cha Danieli sura ya 10 mstari wa 12 na 13. Mako rabashane lebosi. Danieli sura ya 10 mstari wa 12 na 13. Then alright, nitanisoma Kiingereza. Alright, mstari wa 12. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Mstari unaofuata. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyu Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia. Angalia hapo. Huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia. So kwa tafsiri rahisi, Mikaeli alikuwa mbabe kuliko Gabriel. Umeelewa ninachoongea? And that is the spiritual rank. Na maandiko, malaika ana acknowledge, anasema mkuu wa wapi? Wa mbele. You must notice, malaika wana recognize rank. Kwa hiyo malaika hawa function tofauti na spiritual rank. They observe spiritual rank in their dealings, in their functions. They observe spiritual rank. Wanaangalia mamlaka. So maandiko yanasema Mikaeli alikuwa na mamlaka kuliko Gabriel. Oh. Ha? Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga. So imagine siku 21 Gabriel anapingana na malaika wa Uajemi na hakushinda. Hakushinda kwa nini? Hajawa designed kushinda kwenye vita. Yeye amekuwa designed kupeleka habari. Hana spiritual muscles for battles. Hana spiritual muscles for war. Do you understand what I'm saying? Then maandiko yanasema Mikaeli alipokuwa amekaa mbele, anaangalia jamaa, mbona ana struggle? Siku ya kwanza hajatoboa, siku ya pili hajatoboa, siku ya tatu hajatoboa, siku ya nne hajatoboa. Come on, siku ya 21 malaika akatoka, akafika pale, aka kick devils. Angalia, huyu ni ranked person. Do you understand what I'm saying? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Ana rank ya kiroho. Alipofika pale, mapepo yote yakaanza kuogopa, mapepo yote yanaachia njia. Then Gabriel akapata mlango akapenya. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna watu rohoni wana vyeo vya juu. Nikusomee kwenye lugha ya Kiingereza, you will enjoy it. Mstari wa 13. Mstari wa 13. But the prince of the kingdom of Persia. Now imagine, huyu aliyekuwa anapinga kwenye cheo ni prince. Ni nani? Ni prince. Maana yake katika tawala za kiroho kwenye anga la Asia, huyu alikuwa na cheo cha prince. Ana mamlaka ya juu. Hao unaoona wanaitwa prince, kazi yao ni kuobserve principles. Mmenielewa ninachoongea? Ni watu ambao hawaondoki kwa sababu ya miemko, kwa sababu unakemea sana. No. Do you understand? Aina hii ya pepo hawarespond kwa sababu na sauti kubwa. Baba, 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 baba. They are prince because they observe principle. So once you battle with them, you battle with them in terms of ranking.
Anapambana nao kwa kuangalia vyeo vya kiroho. So hawa mapepo wana respond kwa sababu ya kiwango cha nguvu ulionayo rohoni. Nitakuonesha. Angalia anavyozungumza. But the prince of the kingdom of Persia withstood me and 20 days. But lo, Michael, one of the chief prince. Come on, now you can observe. This was prince. Now here comes chief prince. Hebu piga makofi kwa Yesu. I don't know kama unanielewa ninachoongea. Maandiko yanasema huyu alikuwa ni prince, lakini akatokea nani? Chief prince. Ni katika jina la Yesu ninakuombea na wewe, Bwana akufanye kuwa chief prince kwenye familia yako. Ifike level unaingia kwenye ofisi, you are chief personality in that office. Umewahi kuona bosi fulani akiwa anaingia ofisini, watu wote wanakimbia, kila mmoja anajidai ameshika mafaili. Why? Kwa sababu kuna mtu ameingia ambaye ni chief in that office. Haujanielewa? Nasema hivi, kuna utajiri waga una respond kwa chief princess. Achana na vyeo vya kawaida, achana na level za Ukristo wa kawaida, achana na maisha ya kuwa raia. Grow, reach to the level of being chief. Chief prince. Maandiko yanasema chief prince akaja. Hallelujah. Sometimes kuna vitu vinakupa kujisikia rakobasha libra katele kada. Umewahi kwenda mahali alafu kila kitu unachokiona unajua I can do it. Malaika, imagine pale malaika Mikaeli akati anaingia, aliingia kwa mikogo gani? Haya Gabriel, achana mambo haya. Haya mambo ni level zetu. Sio kwamba alikuwa na battle kwa kutumia nguvu, no. Akaweka pumbavu. Amekuja. Wanatoana ripoti, kimbia, huyu jamaa anaharibu. Chap. Gabriel amepambana siku ngapi? Lakini tunaona pale hakuna ripoti ya siku toka Mikaeli ameingia na pambano lilichukua dakika ngapi? Nyewe mnaelewa ninachoongea? Hakuna rekodi ya dakika kwa sababu aliyekuja ni chief prince. Lakini tunayo rekodi ya masaa, tunayo rekodi ya siku ambazo Gabriel alitumia. I want to tell you this. Kuna level ukifika una command matokeo kwa wepesi. Speed yako sio speed ambayo inaweza ikawa recorded. Utajiri wako sio utajiri ambao unaweza ukawa recorded because of your rank. Because of your rank. Mimi. Unaweza ukaketi. But the prince of the kingdom of Persia withstood me 1 and 20 days and 20 days. But lo, Michael, one of the chief prince, came to help me. Ni watu wababe tu wanaweza kusaidia watu dhaifu. Ni watu ambao ni ranked rohoni, ambao wanaweza wakawafungua watu waliofungwa. Ranked people, ranked people in the spirit. Ni watu ambao wanaweza wakaitoa familia kwenye umaskini. Ni watu ambao wana rank fulani rohoni. Ni watu ambao wanaweza wakaingia kwenye mji wakaugeuza mji kwa sababu ni ranked people. Miji hairespond kwa sababu nyinyi ni kanisa la muda mrefu. Hairespond kwa sababu ninyi ni watu wengi sana. No, pepo hawarespond kwa sababu watu ninyi mpo wengi. Angalia Daudi, pamoja na kwamba alikuwa ni kijana mdogo, lakini alikuwa ranked person in the spirit. Jeshi zima lilikuwa linamwogopa mtu mmoja anaitwa Goliath. Alafu anakuja anatokea kijana mdogo ambaye ana rank rohoni. Anapotokea mbele ya Goliath, anauliza, anasema ni nani huyu anayesumbua majeshi ya Bwana, anayetesa kanisa la Bwana la Tanzania? Haya magonjwa ni kitu gani? Mpaka leo yanatesa kanisa la Bwana. Now magonjwa yana respond to the rank of the person. Haya respond kwa sababu wewe umekaa miaka 20 kwenye huduma, miaka 50 kwenye huduma. Yana respond kwa sababu ya rank ulionayo. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nikuoneshe kitu kingine cha pekee. Ungependa uone? Ungependa uone? Ungependa uone? Alright, Twende kwenye kitabu kile cha, tutasoma marefu kidogo. Marko sura ya 9 kuanzia 17 mpaka 29. Nitaenda nakuwa nasoma kwa haraka lakini nitakuwa very accurate. Ni so beautiful story. Maandiko yanasema mtu mmoja katika mkutano akamjibu mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila ampagapo humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe, wasiweze. Nao anaanza kuintroduce tatizo alilonalo. Anasema ili tatizo linaitwa pepo bubu, na ni pepo ambalo lina renki fulani rohoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu niliwapelekea baadhi ya watu wenye nguvu za kiroho ambao ni wanafunzi wako, walikuwa wanajaribu kudili na ili pepo bubu, lakini hawakuweza. Kuna mtu ananielewa? So anatoa maelekezo. Nimezunguka makanisa mengi, nimezunguka kila mahali, lakini sijaweza kutoboa. Angalia mstari wa 19. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Nao Yesu anasemaje? Nileteni wapi? Kwangu. Angalia mstari wa 20.